Hello Tanzania, it's Dar es Salaam Derby, Young Africans dhidi ya Azam Football Club katika mechi ya ligi kuu Tanzania Bara. Kumbuka Azam anakuingia kwenye mchezo huu akiwa ana historia kupoteza mchezo uliopita. Azam anaingia pia akikumbuka ya kwamba alipoteza mbele Young Africans kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kule mkoani Tanga. Sasa leo hii ni siku ya Azam FC kutafuta chochote kama anaweza kuambulia mbele ya Young Africans ambao wanakwenda kuhakikisha kutafuta alama tatu muhimu ili waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kwenda kutoa ubingwa wao wa tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini pia ni mchezo ambao kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans anapaswa kucheza kwa akili kubwa kwa kuficha mbinu zake, kwa maana Mamelodi Sundowns wanaamini huu ndio utakuwa mchezo wao ambao utakuwa mchezo bora zaidi ambao utawafanya waweze kupata na kuifahamu vyema Young Africans. Kumbuka Azam ni timu iliyosheheni viungo bora wakiwemo Feisal Salum Abdallah, James Akaminko. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini ni mchezo ambao utaamuliwa kimbinu zaidi. Sasa kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya Azam FC, na hawa ni maoni kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wameamua kupanga kikosi chao wakiamini kama kocha Miguel Gamondi akiingia hivi basi wanakwenda kuwapasua Azam FC si chini ya goli 2 mpaka goli 3 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Baadaye watakuwa wanasimama pale wakiwa na alama zao 55. Kama ifuatavyo, kwenye milingoti mitatu tunamkuta goalkeeper nambari 1 kwa sasa Tanzania mwenye ubora wa hali ya juu Djigui Diarra, fullback wa pembeni ni Yao Kouassi Attohoula akiwa na michezo 13 amefunga goli 1 na asisti 7. Hakuna beki wa kulia ambaye anamsogelea kwa takwimu zake kwenye msimamo wa ligi kuu, na hatusiti kusema kwamba hadi hivi sasa yeye ndiye beki bora ndani ya ligi kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Fullback wa pembeni nambari 3 anawekwa Nickson Kibabage. Nickson Kibabage anachukua nafasi ya Joyce Lomalisa ili kuweza kuwapoteza Mamelodi Sundowns, huenda akaja kuanza kwenye mchezo unaofuata Joyce Lomalisa Mtambara. Beki wa kati hawezi kubadilika hata wafanye vipi Young Africans, yupo Ibrahim Abdullah Bacca akicheza na captain Bakari Nondo Mwamnyeto, na namba 6 yupo Dickson Job. Kumbuka mchezo uliopita pia Dickson Job aliweza kuzima nambari 6 dhidi ya Geita Gold na kuwapoteza kabisa Mamelodi Sundowns. Wakawa wanajiuliza nani namba 6 Young Africans. Na namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 ni Mudathir Yahya, namba 9 ni Kennedy Msonda, namba 10 ni Stephen Kiaziz, namba 11 ni Augustine Okrah Magic. Pacome Zouzoua akianzia sabu ili kuwapoteza Mamelodi Sundowns. Young Africans kwa kikosi hiki, je, wataweza kuivaa Azam ambayo imekaa siku nyingi haijacheza ikiwa iko fiti, na wao wanakuja kuingia kutafuta alama tatu mbele ya Yanga ambayo pia wanahitaji zaidi ya alama tatu. Lakini tunaamini katika ufundi, tunaamini katika mbinu na tunaamini katika bahati. Mwenye aliyepangiwa kupata matokeo basi hii leo ataondoka nayo. Lakini Young Africans wanayo mechi dhidi ya Azam, lakini pia ni dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo liwalo na liwe, ni lazima wahakikishe mchezo huu Mamelodi Sundowns hawaifahamu vyema Young Africans. Nini maoni yako kwa kikosi hichi ambacho kinakwenda kucheza? Ni kwa hisani ya mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kuwatuambia kwamba kikosi chao wangependa kuona kwa siku ya leo kikiwa hivi, na wanaamini watapata matokeo mazuri kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC.